Kundi la G55 ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema limeeleza kuwa kushiriki uchaguzi mkuu wa 2025 ni hatua muhimu kwa ajili ya kuimarisha mshikamano wa chama, kuhuisha uhai wa chama na kuendeleza harakati za kisiasa, huku likisisitiza kuwa mabadiliko ni mchakato unaohitaji msimamo wa kimkakati na si kujitoa kwenye mapambano. John Mrema, mmoja wa wajumbe wa kundi hilo, amesema kuwa licha ya changamoto nyingi zilizopo katika mfumo wa uchaguzi, zikiwemo kasoro za kikatiba, kisheria na hujuma kutoka kwa chama tawala CCM, bado kuna nafasi ya kuchukua hatua madhubuti za kukabiliana nazo kupitia ushiriki wa uchaguzi. Kushiriki uchaguzi kutasaidia kuimarisha na kuendeleza umoja na mshikamano wa chama, wanachama na wananchi, kutahuisha uhai na kuendeleza nguvu, hamasa na harakati za chama, amesema Mrema. Ameeleza kuwa vitendo vya kihuni kama vile kuzuia mawakala, kuwanyima fomu wagombea au kuingiza kura feki si miongoni mwa mambo yaliyohalalishwa kisheria, bali ni matendo yanayokwenda kinyume na sheria na hivyo yanaweza kupingwa kupitia mbinu sahihi za kimkakati. Vitendo hivyo si halali kisheria, bali ni uhuni unaofanywa na CCM na serikali yake. Kushiriki uchaguzi kutatupatia fursa ya kuja na mikakati madhubuti ya kukabiliana na vitendo hivyo moja kwa moja, ameongeza Mrema. Mrema ameikumbusha Chadema kuwa chaguzi za kihistoria kama ile mwaka 2015 zilifanyika chini ya mazingira haya haya ya kisheria na kikatiba, lakini chama kilipata mafanikio makubwa kwa kuwa kilijipanga na kuwa na wagombea sahihi. Tujiulize nini kilichosababisha Chadema mwaka 2015 pamoja na tume na sheria zile zile kikipata kura za urais 40% na kufikisha ubunge 73. Utaona kwamba tulikuwa na wagombea sahihi, alisema Mrema. Pia Mrema amesisitiza kuwa badala ya kukimbia uchaguzi, chama kinapaswa kuutumia vyema kama fursa ya kujijenga, kuweka wagombea sahihi na kujenga mshikamano wa ndani, huku kikiendelea kusukuma mbele hoja ya mabadiliko ya kweli ya mfumo wa uchaguzi. Lakini kwa upande wake, wakili Onesmo Olengurumwa ameshauri uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwasikiliza wanachama waliounda kundi la G55 ndani ya chama hicho na kufanya majadiliano ya pamoja ili kuendeleza utamaduni na mazungumzo baina ya watu wanaotofautiana mitazamo. Kupitia ukurasa wake wa X, Olengurumwa ambaye pia ni mratibu kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za kibinadamu Tanzania THRDC ameandika yafuatayo: Nimefuatilia mjadala ndani ya Chadema, ninaandika kwa ufupi hapa, lakini bado nitamtafuta Mheshimiwa Lissu. Ameongeza kuwa miaka zaidi ya 30 iliyopita wabunge wapatao 55 waliongozwa na Mzee Njelu Kasaka waliunda kundi la wabunge la G55 kwa lengo la kutaka kuonyesha kuna mambo hawakubaliani nayo ndani ya CCM na katika taifa kwa ujumla, likiwemo muundo wa muungano, wakapeleka hoja binafsi bungeni. Baadaye serikali iliunda kamati iliyoongozwa na waziri wa sheria Mzee Sitta pamoja na wajumbe wengine wakiwa Edward Lowassa, Anne Makinda na Sefu Khatibu. Tume hii iliwasikiliza lakini hawakufikia mwafaka hadi Nyerere akaitwa na kuwasikiliza wakiwa na waziri mkuu Malecela. Kama enzi za chama kimoja walitoka watu wakatoa maoni yao kwa njia ya kutaka kuwa na hoja binafsi. Nadhani kuwapo kwa watu wenye mawazo tofauti ndani ya chama au serikali leo hii ichukuliwe kama ni kukua kwa demokrasia na uhuru wa maoni. Mimi nawashauri sana viongozi wa Chadema wa juu, tafuteni nafasi ya kuwasikiliza hawa wanachama wenu. Uongozi bora ni pamoja na kuwa na uwezo wa kutatua changamoto za ndani kwa kuwapa nafasi wenye maoni tofauti na kusikiliza hoja zao. Wengi tunapata sana kuona utulivu katika vyama vya siasa kwa kuwa ndiyo njia pekee ambayo Watanzania wanaweza shiriki uongozi wa nchi hii. Rafiki zangu Lissu, Heche, Lema na Mnyika, Tafuteni namna mkae na G55. Tupo tayari kusaidia majadiliano haya kati ya uongozi wa chama na G55. Tuendeleze utamaduni wa mazungumzo pale tunapotofautiana kimtazamo. Pia wana CDM, tambueni mlifanya vizuri uchaguzi wenu. Kama kutakuwa kuna mtu anaendeleza tofauti za uchaguzi, atakuwa anafanya kosa kubwa sana. Kuweni kitu kimoja na zikeni tofauti na msonge mbele kutafuta namna bora ya kuwa na uchaguzi huru na wa haki. Wengine tulishauri sana hili kabla ya uchaguzi wenu. Watanzania, tujenge utamaduni wa kuheshimu watu wenye mitazamo tofauti na kile unachoamini. Kama tunavyoitaka serikali iheshimu wote wanapokuwa na mitazamo tofauti na serikali, vivyo hivyo iwe pia hata kwa vyama vya siasa. Nashauri sana, kama hawana nia nyingine mbaya zaidi ya hoja walizozielezea, basi nashauri chama kiwaite na kuwasikiliza na kutoa majibu ya hoja zao, ameandika wakili Olengurumwa kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter. Pia mtazamaji, unaweza kutoa maoni yako au kupiga simu kupitia nambari ya simu 0787929676 juu ya mtazamo wako kulingana na vuguvugu linaloendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa kile walichoita G55 ni usaliti dhidi ya no reform no election, na simu zote zitarekodiwa na kuchapishwa hapa hapa Zaka TV.